Hello. Mambo baby. Uko aje? Nimemisa hata sauti yako. Niko hapa nikute tu huku nakungojea dakika mbili tatu hivi. Sawa muhindi wangu. Nakupenda. Kuja haraka lakini kwanza niko na story na wewe.
Mambo.
Vipi?
Poa za madeni.
Poa sana.
Mbona umepotea siku hizi onekani?
Nijapotea mimi niko, nipotee niende wapi? Hata kwenu nimekuja umeenda wapi lakini siku hizi?
Mi niko tu, niko nyumbani. Lakini kuna safari nataka kuondoka.
Umeingia harusi?
Kuna mahali nataka niende, nitakaa 1 month.
Unaniacha?
Na kuacha, lakini nitakutambulisha tu dadangu kabla niende.
Oh, dada yako mdogo.
Dadangu mdogo.
Alikuwa wapi lakini?
Yuko.
Poa basi. Huyu shemeji pia nitamjua. Haina shida unijulishe.
Sawa, sawa, usijali, nitakuita alafu nikutambulishe.
Poa basi. Utanifunza sahihi ama nitawapigia tuongee?
Twende huko mbele nikakuonyeshe.
Ako mbele?
Ako hapo mbele.
Basi haina shida.
Dadangu mdogo anaitwa Shamsa. Dada huyu ni mpenzi wangu anaitwa DJ. Karibu sana.
Okay, sawa.
Huyu ni shemeji. Shemeji. Sama tamaana ora. Alafu hapa ndio home.
Ya, hapa ndo.
Na huyu ndo dada.
Ya, huyu ndo dada.
Sawa basi. Kwenye mjua vizuri.
Sawa, mimi nitasafiri kesho, nitakaa huko mwezi mmoja.
Sasa nitamtambua. Mwezi mmoja. Haina shida.
Sawa, karibu shemeji.
Asante. Sawa basi.
Haya, sawa.
Acha nifike. Kwa mtarudi.
Sawa basi twende nikutoe hapo nje.
Kesho utaenda?
Kesho nitaenda.
Basi acha nijaribu, acha nijaribu kesho nikukute, nikupeleka kwa basi.
Twende basi. Sawa basi twende.
Sawa.
Sawa, tutaonana kesho asubuhi ukuje unisindikize kwa basi.
Sawa, nitajaribu kuja. Ai. Kwani leo ulienda wapi? Oh, yule mwingine aliniambia anaenda safari, shemeji yeye peke yake alikuwa anaitwa Shamsa. Yeye peke yake hako. Lakini ameenda wapi? Lazima nikupate, nitamtafuta. Hai, mambo?
Poa.
Wewe peke yako huko?
Niko peke yangu.
Alafu umekaa nje kwa nini leo nimeenda huko nikakukosa? Nikuulize? Dada ameenda?
Eh, ameenda.
Nimeshangaa sijamuona.
Simuongea leo msindikize.
Lakini unajua nimechelewa mahali alafu kufika nikaona gari imeenda.
Oh, si ungempigia simu?
Simu nimempigia lakini mteja simu yake sijui imezimika.
Oh, ni kama imezima moto basi.
Alafu unasemaje uko home tu peke yako leo?
Eh, niko peke yangu.
Aye, nikikupeleka out leo unaonaje?
Hapana. Mimi nimeamua tu leo niko hapa.
Si tuende afadhali tuende tule.
Ah, hapana. Mimi niko sawa tu.
Unasoma bado, unaendelea masomo bado ama? Nikuulize, naweza kuuliza kwanza?
Ah, unaweza niuliza?
Wewe uko na bwana ama uko tu home?
Hapana, mimi sina bwana.
Alafu mimi nimekulike. Unaonaje?
Sasa wewe, unajua mimi ni shemeji yako.
Lakini shemeji, lakini siku hizi haina faida.
Kwa nini?
Mimi natamani kuwa chali yako ba.
Utakuwa vipi na chali yangu eti na unafuatana na dada?
Acha nikwambie mimi huyu dada mimi simpendi. Kusema kweli ni kweli.
Kwa nini?
Mimi nakupenda wewe.
Sasa kwa nini? Mbona umpendi?
Sasa mimi nakupenda wewe, nitapendaje mtu mwingine?
Ai, utanipenda vipi mimi wakati mshapendana huko hadi akakuleta nyumbani?
Wacha nikwambie ukweli wa maneno. Mimi huyu dada Kabla sijamtambua yeye nimemkutambua wewe, ndio nimekupenda kutoka mbali. Kuna siku nyingine nilikuwa natembea na yeye, wewe nikakuona kutoka mbali. Hiyo siku, kuanzia hiyo siku mpaka sasa hivi mimi sijalala vizuri. Mimi nakupenda tu wewe.
Sasa mtu mmoja utapenda vipi watu wawili seriously?
Nakufikiria, imagine. Ha?
Mtu mmoja utapenda vipi watu wawili seriously?
Nitapenda mtu mmoja mimi na ni wewe nakupenda.
Na wakati dada anajua wewe na yeye mko pamoja.
Dada, nataka dada hiyo story asisikie, but mimi nakupenda wewe.
Hey, lazima atajua, duniani hakuna siri.
Achana na dada. Kivipi kwanza mimi nakupenda kubali, ndio nataka wewe ukubali.
Juu akija lazima mtakuwa mnafuatana bado.
Mimi nakwambia kukupenda nakupenda cha kikweli.
Oh, sawa. Sasa kama unanipenda mimi, basi achana na dada.
Sasa mimi nakutaka wewe. Wakati nafika kwenu, siwezi kuja nikutafute wewe niachane na dada. Lazima huyu dada asijue na yani nakupenda wewe, najifanya nampenda lakini simpendi. Mimi nakupenda yangu yote wewe.
Hey, sasa hapo tutafanya vipi?
Hiyo unaonaje? Hiyo unaonaje wewe?
Haiwezekani eti unakuwa na dada still unakuwa na mimi.
Yaani simpendi mimi, wakati nakutafuta ndio sasa nakuja kwake.
Sasa wakati unakuja kwake yeye yuko hapo, utaongea vipi na mimi? Ama ni kukuja kuniona tu?
Na kuona tu kuzungumza mimi na wewe tunazungumza kutoka nje. Nitakuita ukuje out, tukule, tujiburudishe.
Sasa nje utaniita vipi? Nje utaniita?
Si nitakupigia simu, si uko na simu?
Na mimi sina simu.
Mbona?
Sote tunatumia simu ya dada.
Nitapiga hiyo simu ya dada nimwambie patie simu shemeji niongee na yeye. Si hiyo wakati sasa atasikiliza simu inasema nini?
Anaweza sikiliza, huwezi jua.
Kwanza nikuulize, mimi nakupenda wewe. Nataka nikuoe uwe bibi wangu, nikulishe vizuri. Mimi niko na mali ya kutosha mimi. Mimi ile shida niko naye tu, sina mapenzi, sina furaha. Nataka unipatie furaha, mimi nakupenda wewe.
Okay, sawa, bora dada asijue.
Haina shida, dada hatajua, bora tu usimwambie mwenyewe.
Ah, sawa sawa.
Sawa sawa.
Wanaume wa siku hizi ndio hayo sasa. Amependa dada, still amenipenda na mimi. Hiyo itakuwaje? Ya dada akijua. Anyway, haina shida. Si bora ashanipenda. Acha nitakula pesa yake tu.